Lillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Amma ba'd, fasalamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Riyadh TV, tukiendelea na tafsiri ya Qur'ani, ikiwa tunaingia katika aya ya 13, Allah subhanahu wa ta'ala anasema alladhina hum fi khawdhin yal'abun, makafiri ambao katika batil wanaogelea. Katika aya iliyopita, aya mbili zilizopita, Allah subhanahu wa ta'ala anasema fawailun yawmaidhin lilmukadhibin, ole wao wale ambao wanakadhibisha. Wanaokadhibisha ni wepi? Ni makafiri. Lakini Allah kaja akawabainisha katika aya inayofuata akasema alladhina hum fi khawdhin yal'abun, makafiri ambao katika batil wanaogelea. Neno khawdhun manake batil kwa khe, na neno haudhun manake hodhi. Khawdhun manake batil, haudhun manake hodhi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani, ma salakakum fi sakar qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imu almiskin wa kunna nakhudhu ma'al khaidhin. Piga mstari katika neno hilo. Kitu gani kilichokupelekeni katika moto wa sakar? Watasema makafiri, lam naku minal musallin, tulikuwa hatuswali, wa lam naku nut'imu almiskin, tulikuwa hatulishi maskini, wa kunna nakhudhu ma'al khaidhin, tulikuwa tukiogelea katika batil pamoja na wenye kuogelea. Wa kunna nukadhibu biyaumiddin, tulikuwa tukiikadhibisha siku ya kiyama, siku ya malipo, hata atana alyaqin, mpaka kikatujia sisi kifo. Kwa neno khawdhun manake batil, na neno haudhun manake hodhi. Kwa hiyo alladhina hum, makafiri ambao wao fi khawdhin yal'abun, manake katika batil wanaogelea. Kwa hiyo hao ndio waliokusudiwa hapa kwamba ole wao siku ya kiyama. Allah anasema fawailun yawmaidhin lilmukadhibin, ole wao siku hiyo makafiri kwa wale wenye kukadhibisha. Alladhina hum, makafiri ambao wao fi khawdhin, katika batil, yal'abun, wanaogelea. Kwa hiyo hiyo ndio tafsiri ya aya ya 13. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.